Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka.
Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode ya leo ya podcast yako pendwa ya Doctor. Rafiki, na uko na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba, tukiongelea mambo mbali mbali ya afya. Na tunavyomaliza mwaka, ningependa tuongee jambo la muhimu, mambo ya usalama wa barabarani na jinsi ya kuepuka ajali. Kwa sababu unajua inapofika mwisho wa mwaka mara nyingi huwa tunaona ajali nyingi zinatokea. Na hii inaweza ikawa ni kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo zinaongezeka, watu wengi wanasafiri, wengine wanaenda likizo, wanasafiri kutoka mji mmoja kwenda mwingine, lakini pia kunakuwa na sherehe hapa na pale. Kwa hiyo watu wako kwenye pirika, huyu anawahi kwenda kupamba harusi, huyu anawahi kwenda kupeleka ndizi hazijapikwa, huyu anawahi kupeleka vinywaji, mambo ni mengi. Lakini sasa issue ni kwamba kutokana na hizo pirika ambazo zinakuwepo mwisho wa mwaka, huwa pia hatari ya kutokea kwa ajali inaongezeka. Na kwa sababu ni muhimu sana tukaongea hili jambo, tukakumbushana sisi kama marafiki ili kutusaidia kufanya maamuzi bora yatakayolinda afya zetu, familia pamoja na wale ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo siku ya leo tutaongelea vitu gani huwa vinasababisha ajali hizi za barabarani, jinsi gani mtu unaweza kujilinda usikutane nayo, lakini pia ikitokea ajali imetokea, ikitokea umekutana na ajali, ni jinsi gani ukabiliane na hilo jambo. Sawa? Kwa hiyo tutaenda kuongea, najua ziko sababu nyingi, lakini nitataja chache ambazo kwa nini kunakuwa na ajali nyingi kwenye hichi kipindi cha mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tutaongea hivyo. Sasa Shirika la Afya Duniani linasema kwamba ajali za barabarani ni moja kati ya sababu kuu za vifo ulimwenguni, hasa hasa katika kundi la vijana umri wa miaka 15 mpaka 29, yani ni kati ya visababishi vinavyoongoza. Utashangaa kwamba kuna magonjwa, kuna nini, lakini ajali za barabarani ni kati ya visababishi vinavyoongoza kusababisha vifo ulimwenguni. Na hii inasababishwa na kwanza uwepo wa magari mengi na foleni. Kipindi cha likizo tunasema watu wengi wanasafiri kwenda kutembelea familia, kwenda likizo, vacation, kufurahia. Kwa hiyo ule uwepo wa magari mengi unaongeza hatari. Lakini kitu cha pili ni uendeshaji mbovu. Kwa sababu kwenye hichi kipindi mara nyingi, mfano hasa kipindi cha sherehe na likizo, kuna watu wanatumia pombe, kuna watu wanaendesha magari wakiwa wamelewa. Tunajua hairuhusiwi kisheria, lakini wapo watu wanaofanya hivyo na wao wanaongeza hatari ya ajali barabarani. Lakini sababu ya tatu inaweza kuwa ni magari ambayo yanakuwa yamepakia mizigo mingi, au kwamba magari yanafanya kazi kuliko uwezo wake. Kwa sababu tunajua kipindi hicho abiria wanakuwa wengi wengi kuliko ile kawaida. Kwa hiyo hata usafiri wa magari wakati mwingine unaweza kukuta magari yanabeba au yanafanya kazi kuliko uwezo wake, na hiyo inapunguza ufanisi wa kile chombo cha usafiri. Na kwa sababu hiyo, na sio tu magari, yani chombo cha usafiri kinapotumika zaidi ya uwezo wake kinapungua ufanisi. Kwa hiyo ajali zinaweza kuongezeka kwa sababu hiyo ya kupungua kwa ufanisi wa kile chombo, kwa sababu kimetumika zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo inawezekana ni kwa sababu mtu anatumia hicho chombo cha usafiri kwa kasi kubwa, na hii ikaongeza hatari ya ajali. Inawezekana mtu anaendesha lakini yuko kwenye ushawishi au tunasema under influence.
Kwamba aidha amekunywa pombe au ametumia madawa ya kulevya, na hivi vyote vinapunguza uwezo wa mtu kufanya maamuzi yanayotakiwa au maamuzi sahihi akiwa barabarani, na hivyo kuweza kupelekea kuongezeka kwa hatari ya ajali. Sababu nyingine inawezekana kuwa ni uchovu. Watu wanasafiri umbali mrefu kwenye hichi kipindi cha mwisho wa mwaka. Mfano unatoka Dar unaenda Kahama, unaenda Kagera, unatoka Dar unaenda Iringa, unaenda Mbeya, na unaweza kukuta mtu anasafiri hata siku 3 4 anaunganisha, unaona. Kwa hiyo uchovu pia unaweza kusababisha kuongeza hatari ya mtu kupata ajali ya chombo cha usafiri. Kitu kingine inawezekana ni kushindwa kutumia alama za barabarani au kufuata alama za barabarani na alama za usalama. Kwa hiyo inawezekana mtu kwamba hajaona au hajui maana hiyo alama, au ameamua tu asiifate. Hiyo pia inaweza kuchangia kutokea kwa ajali. Lakini sababu nyingine inawezekana ni hali ya barabara, kwamba labda barabara haina taa za barabarani au taa zimeungua. Au wakati mwingine kuna kuwaga na changamoto, unakuta zile taa za barabarani labda hazifanyi kazi kwa sababu moja au nyingine. Inaweza pia ikachangia. Lakini pia wakati mwingine kukiwa na mvua au hali ya hewa fulani, unakuta kunakuwa na uoni hafifu. Sasa mfano kukiwa na mvua na ni usiku, kunakuwa na uoni hafifu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaweza kuchangia kuongeza hatari ya ajali katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na likizo na hizi sherehe nyingi ambazo zinakuwepo. Sasa ni vitu gani ufanye ambavyo vitakusaidia kuongeza usalama wako uwapo barabarani? Na sio tu wako, ukiwa unafundishwa gari unaambiwa unaendesha gari lako, lakini na yale yanayokuzunguka unaendesha. So ni usalama wako wewe, usalama wa vyombo vingine vya usafiri, lakini pia usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Tunasema cha kwanza, panga mapema rafiki yangu. Angalia kwamba chombo cha usafiri, mfano nataka kusafiri, naenda masafa marefu. Angalia chombo chako cha usafiri kiko kwenye hali gani, je, kiko kwenye hali nzuri, kuanzia matairi, oil na vitu vingine vya kwenye chombo chako vya usafiri. Sio lazima gari, whether ni gari, ni bajaji, ni pikipiki. Angalia chombo chako cha usafiri. Je, kiko katika hali nzuri ya kukuwezesha wewe kusafiri salama? Usifanye dakika za mwisho, yani usikurupuke kutaka kuharakisha. Kwa hiyo panga safari yako mapema. Kitu cha pili ni fuata sheria na alama za barabarani. Kwa hiyo taa zinaonyesha nini, vile vibao vya alama vinaonyesha nini, fuata hizo sheria. Zinakuweka wewe katika usalama, lakini pia zinawaweka watu au watumiaji wengine wa barabara katika usalama. Kitu cha tatu, jitahidi usiendeshe gari chini ya ushawishi, whether ni pombe, ni madawa ya kulevya. Hakikisha kwamba muda unaoenda kuendesha chombo chako cha usafiri au kutumia chombo chako cha usafiri, akili yako iko katika, yani uko katika hali yako sawia. Una uwezo mzuri wa kufanya maamuzi. Kama umeona umetumia kilevi, unaweza kuomba mtu akakusaidia kuendesha hilo gari au hata ukaliacha hapo, kwa sababu jamani, usalama ni wa muhimu, si ndio? Unaweza ukaliacha hapo kama ni sehemu ambayo unaweza kuliacha, alafu ukalifuata kesho yake, wewe ukatafuta usafiri mwingine wa kwenda nyumbani, kuliko kutoka pale kupata ajali. Alafu imagine kama ni kipindi cha likizo, familia zimekuja, watu wanafurahi, alafu tunaanza kupata ajali na vitu vingine, inakuwa sio kitu kizuri jamani, si ndio? Sio kitu kizuri rafiki yangu. Kwa hiyo jitahidi usiendeshe gari ukiwa kwenye ushawishi wa, tunasema under influence, pombe, madawa ya kulevya au vitu vingine vyovyote ambavyo vinaweza kuathiri maamuzi yako au uwezo wako wa kufanya maamuzi. Na njia nyingine tunasema epuka usumbufu au vitu ambavyo vinakupa distractions, kama kuongea na simu inaweza kukupa distraction. Kwa hiyo inaweza kukusumbua. Kwa hiyo jitahidi wakati unaendesha gari yako, Epuka matumizi ya simu, whether ni kupiga simu, kuongea na simu au kuchat. Jitahidi epuka hivyo vitu. Lakini pia kuna watu ambao mfano unaendesha baiskeli, unaendesha pikipiki, jitahidi vaa vile vifaa vya kujilinda kama helmet. Ni muhimu kwamba lolote litakalotokea at least kuna kitu ambacho kinaweza kikakulinda. Na kama ni uko kwenye gari, basi jitahidi vaa mkanda. Mara nyingi kwenye gari mtu unaweza ukakumbuka, ila kwenye gari za kusafiria mara nyingi watu tunasahau. Kwa hiyo ukipanda gari ya kusafiria pia, rafiki yangu, kumbuka kufunga mkanda wako, ni muhimu sana. Kitu kingine na cha mwisho ambacho naweza kushirikisha leo kwamba hakikisha umeonekana. Kwa hiyo mfano kama ni gari, hakikisha gari yako taa zinafanya kazi vizuri. Kama ni pikipiki hivyo hivyo, bajaji hivyo hivyo. Kama mfano unaendesha baiskeli, kama unaweza tafuta ile reflector, kuna zile koti za reflector zile zinasaidia sana. Hasa kama unaendesha baiskeli usiku itakulinda. Lakini pia kwenye baiskeli kuna pedals ambazo unaweza ukaweka zina reflector zile, itakulinda. Kwamba hakikisha unapokuwa barabarani unaonekana. Whether unatembea kwa mguu au unatumia chombo cha usafiri, unaonekana kwamba mtu anayekuja anaweza akakuona. Na kama unatembea kwa mguu, jitahidi tembea kwenye upande sahihi wa barabara ili wewe umuone anayekuja mbele yako, lakini pia yeye akuone. Itakusaidia kwamba kama kuna hatari yoyote utaweza kuiona mbele yako na kuweza kufanya maamuzi yanayotakiwa kwa wakati sahihi. Kwa hizo ni njia chache ambazo rafiki yangu unaweza kutumia ili kujilinda. Najua ziko nyingi na ningependa sana kusikia wewe unatumia njia gani. Ni muhimu sana kujua sasa kama mfano ajali imetokea, ni kitu gani ufanye au vitu gani ufanye. Kitu cha kwanza ni huduma ya kwanza. Ni muhimu sana kujifunza jinsi ya kutoa huduma ya kwanza hasa kwa watu ambao wamepata ajali. Na kati ya vitu muhimu sana ambavyo huwa tunasema ni jinsi ya kumnyanyua yule mtu ambaye amepata ajali. Tunasema epuka kumhamishahamisha au kumgeuza. Yaani ni muhimu. Kipindi kingine tutajifunza jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu ambaye amepata ajali ili ujue jinsi ya kumnyanyua. Kwa sababu kuna jinsi ya kumnyanyua ili hata kama mfano amevunjika kiungo bado kiwe salama. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza jinsi ya kutoa huduma ya kwanza. Kitu cha pili, tafuta msaada, omba msaada. Kama unaweza kupiga simu, kama kuna simu. Naamini sasa hivi Tanzania almost kila mtu ana simu jamani. Tafuta msaada wa karibu. Ni muhimu sana. Na kitu kingine cha muhimu ni kwamba toa uhakikisho au reassurance. Ongea na yule mtu, mtie moyo, msaidie, ongea naye vizuri ili apunguze hofu. Kwa hiyo yule mtu awe na utulivu, asiwe katika hofu wakati unampa huduma ya kwanza, na wakati huo umetafuta msaada ili huyo mtu aweze kuchukuliwa kwenda hospitali au kwenda kwenye kituo cha afya au sehemu nyingine ambayo atapata msaada mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba sisi wote rafiki yangu, sisi wote mimi na wewe ni mabalozi wa usalama barabarani msimu huu wa sikukuu. Kwa hiyo shiriki kuhakikisha kwamba wewe uko salama, lakini na wale wote wanaokuzunguka wako salama. Sisi wote tukiwajibika inasaidia kuongeza ufanisi na usalama barabarani. Ili likizo zetu ziishe vizuri, tukutane Januari 2025 wote tukiwa wazima kwa neema ya Mungu. Asante sana rafiki yangu kwa kuwa na mimi kwenye kipindi cha leo. Naamini kuna kitu umejifunza na ningependa kusikia wewe unatumia njia gani kujilinda au kuhakikisha usalama wa kwako na wale unaowapenda barabarani. So naomba uniandikie comment kwenye page zetu Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, Doctor. Rafiki Africa, utatupata pale. Tungependa kusikia kutoka kwako.
Lakini pia usisahau kulike, subscribe na share na wale wapendao episode hii ili wote tujifunze na elimu hii itatusaidia kufanya maamuzi bora ya afya. Asante sana rafiki yangu, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye, Mungu akubariki.